Kauli hiyo machinga imekuja siku chache baada ya Ikulu ya Chamwino kuzitaka mamlaka za wilaya na mikoa nchini kuwatengea maeneo maalum na rafiki wafanyabiashara hao, ambapo wakizungumza katika kikao cha pamoja baina yao, viongozi ngazi ya wilaya na mkoa wametanabaisha haya.
Tunashukuru sana kwa serikali kufikia hatua ya kuweza kufanya utaratibu wa kuhamisha soko hilo hapo. Ukichunguza ni taratibu nzuri ambazo umezifanya, kwa sababu pale kwanza tuko barabarani, muda wote ajali inaweza ikatokea pale, ila hatuombei. Naomba utaratibu maalum ufanyike wa kupanga hawa machinga.
Unaweza ukatupanga kama tulivyo, na kuna uongozi wetu ambao unatujua. Sio mtu atokee Simba anataka nafasi, sio mtu atoke mle sokoni anataka nafasi.
Kila mtu mfanyabiashara mdogo mdogo tuna kila sababu ya kupata eneo, kwa sababu ni eneo letu ambalo ni machinga, ambao wote tunapata riziki ya eneo hilo, na lengo kubwa ni kutoka kwenye maeneo ya katikati ya barabara.
Kupangwa kupo, ni lazima tupangwe ili tukae kwenye mpangilio ulio mzuri. Manake kuna watu wanaweza wakaja wanataka kutuboreshea soko, sasa tunakutwa meza nyingine iko hapa, nyingine iko hapa, nyingine imeingiza mguu kwenye meza ya mwingine, haitapendeza.
Mkuu wa wilaya Bariadi Lupakisyo Andrea Kapange amewatangazia neema wafanyabiashara hao machinga, akiwapa uhuru wa kufanya biashara zao usiku na mchana, akisema ulinzi upo wa kutosha pamoja na taa za usiku eneo hilo.
Tunasema hivi, tutakwenda kufanya biashara, serikali ya Samia Suluhu ikiwalinda. Mtatembea, serikali ya Samia Suluhu ikiwalinda. Kwa tunataka tufanye biashara usiku na mchana. Hapa ndio makao makuu ya mkoa wa Simiyu. Hatutakiwi kulala. Tuligeuze ile soko mwisho iwe Kariakoo ndogo. Na leo hii nina furaha kuambia taa zinaanza kufungwa pale.
Malengo yetu ya muda mrefu ya kufanya biashara hii kuendelea kutoa mchango mkubwa kwenye maendeleo yenu ninyi ambao mnafanya biashara, lakini pia kwenye maendeleo ya nchi yetu, kwa kuwa mnapofanikiwa ninyi, sehemu kubwa ya nchi kimsingi ndio inatafsiri maendeleo ya nchi. Nchi haiendelei kama yenyewe tu, nchi inaendelea kwa watu wake kuendelea.
Nikiripoti kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, runinga ya East Africa.